Hii ni makala maalum inayoangazia miradi ya maendeleo ambayo imetembelewa, kuzinduliwa na kuwekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Kyerwa kwa mwaka huu 2023. Ikumbukwe kuwa Mwenge wa Uhuru kila mwaka hukimbizwa nchi nzima ili uweze kumulika miradi ya maendeleo inayotekelezwa nchini. Katika wilaya ya Kyerwa, wilaya yenye ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 3086, Mwenge wa Uhuru una jukumu lile lile la kumulika miradi mbalimbali ya maendeleo. Miradi hii ni ile inayotekelezwa na fedha nyingi ambazo hutolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan na ile ambayo hutekelezwa na wadau wa maendeleo kama sekta binafsi na kadhalika. Miradi ya barabara, viwanda, maji, elimu, afya na maendeleo ya jamii ni miradi ambayo itatembelewa na Mwenge wa Uhuru. Tuanze kuangazia mradi wa barabara. Mwenge wa Uhuru utatembelea mradi wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami wenye urefu wa kilomita 1.2 katika mji wa Rwenkorongo, kata ya Kyerwa, eneo ambalo ndio makao makuu ya wilaya ya Kyerwa. Utatembelea mradi huo ambao umegharimu kiasi cha shilingi milioni 391,115,000. Huyu hapa ni mhandisi Godwin Nyarugenzi kutoka TARURA wilaya ya Kyerwa ambaye anaeleza haya kuhusiana na ujenzi wa mradi huu wa barabara kwa kiwango cha lami.
Kwa jina naitwa Godwin Nyarugezi, ni mhandisi wa TARURA. Hapa tupo kwenye mradi wa barabara wa Lubwela, makao makuu ya wilaya ya Kyerwa. Huu mradi una jumla ya kilomita 1.2 na umegharimu milioni 391,115,000. Umekamilika mpaka sasa hivi kwa 100%. Tulitengeneza lami kwa lea mbili. Pia tumetengeneza makaravati matano na mifereji pia na taa zipo 15. Katika hizi lea mbili tulianza kwanza na kuprime, kuweka lami nyepesi. Baada ya kuweka kile kifusi, zile layer zinazo kwa tabaka zinazohitajika kutoka chini, tukaweka lami nani nyepesi, tukaweka kokoto zenye ukubwa wa 20, pia tukaweka na layer ya mwisho yenye kokoto zenye ukubwa wa 10. Ndio ikakamilika kwa barabara yetu yenye layer mbili ambazo zinaonekana kama hivi. Na mpaka sasa barabara yetu ipo tayari, imekamilika na watu wanaweza kutumia kwenda kwenye maofisi ya serikali na pia kwenda kwenye makao makuu. Na barabara yetu mpaka hapa ilikofikia inaweza kubeba magari yenye ukubwa wa tani 10 tu ndo mwisho. Zaidi ya hapo haiwezekani kubeba zaidi ya tani 10. Kwa hiyo tunaruhusiwa wananchi kupitisha magari yetu ambayo yenye tani mwisho 10. Umuhimu wa barabara hii hapa makao makuu ya wilaya ya Kyerwa, cha kwanza inarahisisha watumiaji kwenda ofisi za serikali. Cha pili, na inapendezesha mji kwa makao makuu haya ya wilaya ya Kyerwa. Pia inawashawishi pia watu ambao wenye viwanja maeneo karibu na makao makuu ya wilaya waweze kujenga pia. Kwa hapa tulikofikia, cha kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha hela kwa ajili ya kuendeleza huu mji wa Kyerwa. Lakini pia bado tunaendelea kupokea hela mbalimbali kutoka kwenye mfuko wa barabara kuendeleza huu mji. Bado tunaendelea kutengeneza barabara mbalimbali. Kwa mwakani tunaendeleza pia barabara ipo pia kilomita 1 tunaendeleza tena kwa mwakani. Ila kwa sasa kwa mwaka huu wa fedha tumetengeneza hii 1.2. Tunajua bado haitoshi kwa ajili ya kupendezesha mji, kwa ajili ya manufaa ya ofisi mbalimbali za hapa wilayani.
Barabara inayopendezesha mji na kuvutia watu wengi kujenga katika eneo la Rwenkorongo katika makao makuu ya wilaya ya Kyerwa, na kweli mji umeanza kupendeza. Katika sekta ya viwanda na biashara, Mwenge wa Uhuru utatembelea mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha chama cha ushirika cha Mkombozi AMCOS kilichopo eneo la Rwenkorongo, ambapo mradi huo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 900. Tulitembelea kiwanda hicho na kuzungumza na mwenyekiti wa kiwanda Bwana Wilbard Mungerwa ambaye alikuwa na haya ya kukujuza wewe mtazamaji wa makala hii.
Mimi kwa majina naitwa Wilbard Edward Mugerwa, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Msingi Mkombozi ambacho ni chama kinachojihusisha na uzalishaji wa kahawa katika mfumo wa kilimo hai na soko la haki. Chama cha ushirika cha msingi Mkombozi ni chama ambacho kinamiliki mradi wa kiwanda cha ukoboaji wa kahawa. Kiwanda hiki kimeanzishwa mwaka 2022 na kina uwezo wa kukoboa tani 6 kwa saa, na thamani ya mradi ni shilingi bilioni 2.9. Lakini vile vile tuna mpango kwamba tukishakamilisha huu mradi tunakwenda kujenga kiwanda kingine cha kurosti zao la kahawa ili kuongeza thamani na kuingia katika ushindani, lengo ikiwa ni kumnufaisha mkulima na kuongeza thamani katika zao la kahawa na kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo walengwa ni serikali na wakulima wazalishaji na jamii kwa ujumla. Kiwanda hiki pamoja na thamani yake kimeleta huduma kwa jamii. Tumekuwa nazo nafasi za kudumu za kazi ambazo ni nafasi 8, lakini vile vile tunazo nafasi za muda kwa sababu ukoboaji wa zao la kahawa sio mwaka mzima, tuna msimu. Kwa hiyo zimepatikana ajira 300 ambazo zinahusisha wanaume na wanawake. Kwa hiyo kiwanda hiki kwetu sisi tunakiona kuwa ni fursa kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Kyerwa ambao wametuwekea mazingira mazuri ya kuweza kuweka na kusimika mradi huu. Tunapongeza uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kwa sababu wao wametutengenezea mazingira mazuri mpaka tukapata kumiliki eneo la kiwanja. Lengo ni kwamba tutakapomaliza kujenga hiki kiwanda na kuwamilikisha wanachama, watakuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki chombo chao kama wakulima wazalishaji. Lakini vile vile tutaongeza ajira na kuongeza tija. Sasa hivi Mkombozi AMCOS tuna vituo vya kukusanyia kahawa 11 ambavyo vinatumia mizani ya digitali iliyounganishwa kwenye mfumo. Lakini kwa kahawa ya msimu jana tulikuwa tumekusanya kilogramu 2,330,362. Sasa hivi tumelenga kukusanya tani 10,000 ambayo ni sawa na kilogramu milioni 10. Kwenye suala la mazingira, hiki kiwanda kimejengwa katika mfumo mzuri zaidi wa kuhifadhi mazingira, kwa sababu mitambo yenyewe ni ya kisasa, haitoi vumbi, kiwanda hakitoi moshi. Lakini vile vile ile vumbi inayopatikana kutokana na zao la kahawa tumeijengea banda ask room. Kahawa ambako maganda yanafikia pale tunayakusanya kwa kuhifadhi mazingira na tunayapakia tayari kwenye mifuko kurudisha mbolea kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima wanaendelea kunufaika na kiwanda hiki kwa kupata mbolea ya kurudisha shambani. Tumejaribu kufuata kila maelekezo na ushauri wa wataalamu na viongozi wa serikali, lakini tunashukuru kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetutambua wakulima na kutuwekea mazingira wezeshi ya kufanyia kazi.
Lakini nini shuhuda za wanufaika wa kiwanda hiki?
Mimi naitwa Makunja Makaya, ni afisa kilimo wa chama cha msingi cha Kilimo Hai pamoja na soko la haki Mkombozi AMCOS Limited. Kwa ufupi, napenda kumshukuru mwenyekiti wa bodi, meneja pamoja na wafanyakazi wengine. Manufaa makubwa ambayo nimeyapata katika chama hiki cha msingi, kwanza kipato changu kimekua kupitia shughuli hizi. Pia nimepata nafasi ya kutoa ujuzi wangu ambao ni kutembelea wakulima wa Kilimo Hai pamoja na soko la haki. Pia kuelezea kanuni mbalimbali za Kilimo Hai ikiwemo ni pamoja na kutunza mazingira na kuzalisha zao la kahawa.
katika ubora unaotakiwa.
Kwa majina naitwa Upendo Venant. Namshukuru Mungu kwa kutuletea hiki kiwanda, kimeniwezesha mambo mengi, nimeweza kununua cherehani yangu, sasa hivi nashona nyumbani, nikitoka kazini naenda nyumbani nashona. Namshukuru Mungu, waendelee na moyo huo mkombozi, nawapenda sana.
Lakini makala hii imejiingiza ndani na kujielekeza pia katika mradi wa maji wa Kagenyi Omkalinzi wenye thamani ya shilingi milioni 261,200,000 ambao umekamilika na unatoa huduma ya maji kwa baadhi ya wananchi wa Kyerwa. Tuungane na mhandisi Houston Mwasige kutoka ofisi ya RUWASA Kyerwa ambaye anaeleza ufanisi wa mradi huu ambao kwa sasa unatoa huduma kwa wananchi.
Niko majina naitwa Houston Mwesige, niko ofisi ya meneja RUWASA Kyerwa. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea mradi wa maji ambao utazinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa. Mradi huu utazinduliwa tarehe 12 mwezi wa 8 2023. Kwa ufupi, mradi huu una chanzo kimoja. Chanzo hicho kwa maana kinachotoa maji lita 5600 kwa saa. Chanzo kile kiko upande wa chini ambao maji yale yanatoka yanakuja kwenye tenki hapa ambao mnayaona. Tenki dogo hili lina lita 25,000. Tenki linalofuata lina ujazo wa lita 45,000. Maji yale yakitoka yanafika mpaka kwenye tenki dogo la lita 25,000, afu yanapampiwa kutoka kwenye tenki la 25,000 inaingia kwenye tenki la 45,000. Mradi huu pia una tenki jingine la lita 60,000. Baada ya maji kuingia kwenye tenki la lita 45,000 yanatoka pia yanapampiwa kuelekea kwenye tenki la lita 60,000. Mradi huu pia una mifumo miwili kwa maana ya inayotumika kusukuma au kuwasha pampu. Kwa maana tuna mfumo wa umeme hybrid na mfumo wa sola kama mnavyoona zilizofungwa hapa. Paneli hizi zipo paneli 32 kwa maana zimefungwa 16 16. Mradi huu pia una vituo vya kuchotea maji, vituo vinne, ambao hivyo vituo vinahudumia wananchi ambao wako upande wa Kagenyi, kijiji Kagenyi. Wateja ambao wananufaika kwenye huu mradi au wanufaika wa huu mradi ni wananchi 3,000 ambao wanahudumiwa mpaka sasa kwa mradi wetu huu. Mradi huu tumefanikiwa pia kuunganishia wateja majumbani, tukianza na taasisi nne ambao tuna polisi, tuna hospitali ya wilaya, tuna VETA, chuo cha VETA, halafu tuna shule moja ambao ni hapa jirani. Mradi huu pia umeunganishia kwa maana ya kaya 4 ambao tumeshaunganishia mpaka sasa. Ila tuna lengo la kuendelea na zoezi hilo na tunategemea kwa sasa mfumo umefungwa wa kifedha. Ofisi ya meneja RUWASA Kyerwa ina mpango wa kufanya mkakati wa kufanya manunuzi baada ya mfumo kufunguliwa, ikiwa na lengo la kuongeza wigo mpana wa kupata watu wa kuunganishiwa maji majumbani, ikiwa na maana ya kuongeza mapato zaidi kwenye chombo cha wasimamizi au chombo cha watumia maji. Mradi huu kwa usimamizi kwa sasa unasimamiwa na chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kijulikanacho kama KYECA, kwa maana ni Kyerwa na Kagenyi. Gharama zilizotumika mpaka sasa na mradi unatoa huduma ni milioni 260. Mradi huu ulianza utekelezaji wake mwaka wa fedha 2021.
Katika sekta ya elimu, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa vitano vya shule ya sekondari ya Nkwenda wenye thamani ya shilingi milioni 100 ambao umepunguza adha ya wanafunzi kusongamana darasani na kuwafanya walimu wawe na uhuru wa kutekeleza majukumu yao wawapo darasani. Huyu hapa ni makamu mkuu wa shule Mwalimu Theophilus Kabunga ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Mwalimu Theophilus Kizito Kabunga, ni makamu mkuu wa shule.
Mradi huu tunamshukuru kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuona kwa jicho la pili, kwa sababu mwanzoni alituletea majengo ya vyumba vitano vya COVID, lakini akaona haitoshi, akatuongezea vyumba vingine vitano kwa kuchukulia idadi kubwa iliyopo shule ya sekondari Nkwenda. Wanafunzi tulionao hapa ni wanafunzi 888 kwa ujumla. Kwa hiyo kulingana na vyumba vilivyokuwepo vilikuwa ni vichache. Wanafunzi walikuwa wanakaa darasani kwa kurundikana, lakini baada ya kuja ujio wa vyumba hivi na kukamilika, wanafunzi sasa hivi wanakaa angalau kwa wastani unaotakiwa, wanafunzi 45 na wakizidi ni 50. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wanafunzi kwa kweli sasa hivi wanakaa kwa uhuru, wanasoma kwa uhuru, na tulichozingatia kikubwa zaidi ni kuwapatia wanafunzi wa kidato cha wanaoanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo wanaona ni kama fursa, ukikaa kwenye madarasa mazuri, kigae, wanafurahi, kuna umeme. Kwa hiyo hata wanafunzi na walimu nao wanafundisha vizuri, hata wanatumia zile tablets walizoletewa kwa kuwafundisha, na wanafunzi kwa kweli wanafurahi. Ukiwauliza vipi mradi huu mnauonaje, wanasema safi, tunamshukuru, na wao wanashukuru. Ukiangalia hali ya ufaulu kwa kweli ufaulu unapanda. Ukiangalia matokeo ya nyuma na sasa hivi wanafunzi wanavyopiga hatua, miandiko, yani unajua ufaulu ni mchakato. Kwa hiyo sasa hivi hao waliopewa vyumba vipya na hao wengine walioko kidato cha pili, ufaulu tunategemea kwamba utakuwa mzuri zaidi kulingana na huu mradi ulivyokuja, kwa sababu mwalimu anaweza akamfikia mwanafunzi mmoja mmoja kwa kumsahihisha na kwa kumwangalia kila mmoja. Kwa hiyo tunategemea kwamba ufaulu utaongezeka.
Vyumba hivi vitano vya madarasa vimeleta ahueni ipi kwa wanafunzi? Hawa ni wanafunzi ambao nao pia wametoa yao ya moyoni baada ya vyumba hivi vya madarasa kukamilika.
Kwa majina naitwa Ramson Livingstone Anakreti. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Nkwenda inayopatikana mkoani Kagera, wilaya ya Kyerwa. Nilikuwa napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia madarasa. Haya madarasa aliyotujengea, maana yametatua migogoro mingi sana hapa shuleni. Zipo changamoto nyingi sana zilizokuwepo. Kwa mfano, sasa hivi huu mwaka 2023 kuna ongezeko la wanafunzi waliomaliza darasa la saba waliokuja kujiunga kidato cha kwanza. Hivyo basi, baada ya kupatikana hivi vyumba vilivyojengwa na serikali ya awamu ya sita ambayo ni serikali ya Mama Samia Suluhu, imeepusha migogoro mingi sana. Mfano, kukaa katika kurundikana kwenye darasa moja inasababisha kuna magonjwa yale ya milipuko yanayosababisha kuambukizana. Mfano corona. Pale mnapokuwa mmekaa kwenye darasa moja na kuna mrundikano wa kiasi kikubwa cha watu, inasababisha maambukizi kuenea kwa haraka zaidi. Lakini kwa sasa wanafunzi wana madarasa, wana viti, uwezekano wa kufaulu upo kwa sababu mwalimu anaweza kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja. Hawako kama awali kabla hawajajengwa majengo hayo. Kuna baadhi ya wanafunzi wanakaa nyumbani huko wanashindwa kuhudhuria shule kwa sababu wakifikiri kuwa wanafunzi ni wengi watakuwa darasa moja, hivyo italeta changamoto katika ufundishaji. Hivyo anaamua mwanafunzi kuacha kuja shule kwa sababu anajua kiti wanashare, kwa hiyo inaleta shida.
Kwa majina naitwa Safia Athumani Umar, mwanafunzi wa Nkwenda Sekondari, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Naishukuru serikali ya awamu ya sita pamoja na Rais kwa kutujengea vyumba vya madarasa ambavyo idadi yake ni vyumba vitano. Ujenzi huo umetusaidia kupunguza mrundikano wa wanafunzi madarasani. Ujenzi huo umesaidia kupunguza gharama ya malipo ya wazazi kwa ajili ya kujenga madarasa. Mwanzoni wazazi walikuwa wanachangia hela kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Hivyo tunamshukuru Rais pamoja na serikali ya awamu ya sita kwa kutujengea madarasa na hivyo kuwasaidia wazazi kupunguza gharama ya kuchangia kwa ajili ya madarasa.
Kwa majina naitwa Flavius Dis Jackson Kazoba, Mwanafunzi wa kidato cha 4 shuleni Nkwenda Sekondari. Kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mungu aliyetuweka hai sasa hivi tukiwa wazima na wenye afya. Kingine napenda kuishukuru serikali ya Tanzania kwa kutuwekea majengo, miradi ya vyumba vitano kwa ajili ya kusomea. Imepunguza changamoto nyingi zilizokuwa zikitukumba mara ya kwanza. Sasa hivi tunasoma vizuri tukiwa scattered bila shida yoyote. Lakini kingine imeongeza sifa ya kupatia shule ya Nkwenda Sekondari kuingia katika shule ambazo zinabeba advance, yani form 5 na form 6. Kwa mwaka huu tunatarajia kuwa nao. Kwa hiyo imeongeza sifa ya shule na muonekano wa shule kwamba ni shule ambayo imeingia kwenye listi kati ya shule zilizoko kwenye mkoa wa Kagera, na yenyewe sasa hivi inahesabika kuwa ni shule inayobeba form 5 na form 6.
Makala hii inazungumza na mkuu wa shule hii ya sekondari Msafiri Kiza, ambaye anaeleza haya juu ya mradi huu wa vyumba vitano vya madarasa katika shule hii ya sekondari ya Nkwenda.
Kwa majina naitwa Mwalimu Msafiri Kiza Charles, mkuu wa shule ya sekondari Nkwenda. Shule yetu ya Nkwenda Sekondari ina jumla ya wanafunzi 888, wasichana 474 na ina wavulana 414. Jumla wanafunzi 888. Tuna jumla ya walimu 16. Changamoto katika shule yetu, tulikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa 5, lakini pia tulikuwa na changamoto ya viti kwa ajili ya wanafunzi, wanakosa sehemu za kukaa. Lakini nimshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa mwaka jana mwezi wa 9 tulipatiwa hela shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 5 vya madarasa, ambapo hela hizo tulizipokea tarehe 30 mwezi wa 9 na mchakato wa ujenzi ukaanza hapo hapo tarehe 10 mwezi wa 10, ukakamilisha ujenzi tarehe 9 mwezi wa 12. Faida ya madarasa hayo ni kama ifuatavyo. Moja, imesaidia kupunguza wingi wa wanafunzi madarasani. Pili, imesaidia walimu kuweza kufundisha kwa kuweza kumfikia mwanafunzi mmoja mmoja kuliko zamani ilivyokuwa. Lakini tatu, imesaidia kupunguza adha waliokuwa wanaipata wazazi katika uchangiaji wa vyumba vya madarasa. Lakini vyumba hivi vyote vya madarasa tayari vina madawati kwa ajili ya wanafunzi kukaa. Kingine ni miundombinu tulionayo shuleni. Pia nimshukuru rais wetu, kwenye shule yetu tumepata miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vyoo matundu 12, matano ya wanafunzi, matano ya wanafunzi wa kiume, matano ya wanafunzi wa kike na mawili ya walimu. Lakini bado pia shuleni tumepata na mradi wa maji. Tumejenga kisima cha lita 60,000 ambayo hayo maji yanasaidia kwenye shughuli mbalimbali za shule kama upikaji wa chakula kwa wanafunzi pamoja na wanafunzi kuweza kupata huduma ya maji safi ya kunywa. Kwa hiyo mwisho kabisa natoa shukrani zangu kwa viongozi wa serikali akiwa Mheshimiwa Diwani kata ya Nkwenda Bwana Edward Katunzi pamoja na viongozi wengine wa serikali na chama akiwepo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kyerwa pamoja na idara ya elimu, afisa elimu sekondari Bwana Ndabazi Stefano pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kwa ajili ya usimamizi wa kazi hizi ambazo zimekamilika. Lakini pia mwisho kabisa ni mshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiangalia shule yetu na kuangalia changamoto tulizonazo ili kuweza kuzitatua na kusaidia wazazi wa kata ya Nkwenda kwa kuandaa mazingira mazuri ya shule ili shule yetu iweze kuwa mfano kwenye shule nyingine. Lakini pia muunganiko wa hapo ni kwamba shule yetu tumepata kidato cha 5 combination ya CBG, taasisi ya CBG wasichana ambao wanatarajia kuripoti tarehe 13 mwezi wa 8. Kwa hiyo michango hiyo yote tunamshukuru rais wetu kwa ajili ya michango hiyo mizuri, lakini tunaomba azidi kuendelea kutuangalia na kutuongezea mambo mengine mazuri sana.
Katika sekta ya afya, miradi ya afya nayo haikuachwa nyuma. Ujenzi wa wodi ya wanaume kituo cha afya Nkwenda ambao umeendelea, na kamera yetu ilifika katika mradi huu ambao kwa sasa upo katika hatua za mwisho Na kulingana na kasi ya utekelezaji wa mradi huu na kadri siku zinavyozidi kwenda, mradi unazidi kupendeza na kuvutia. Mradi huu ambao umetengewa kiasi cha shilingi milioni 207 unaenda kwa kasi na unakaribia kuanza kutumika.
Kwa majina naitwa Dr. Nathaniel Ngeta, ni mganga mfawidhi wa hii kituo cha afya Nkwenda. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana hapa katika mazingira yetu ya kituo. Kituo cha afya Nkwenda kwa kweli kinategemewa sana katika wilaya ya Kyerwa, lakini pia na wilaya jirani, kwa sababu tunapokea watu kutoka sehemu mbalimbali mpaka wilaya jirani wanakuja hapa. Lakini changamoto tuliyokuwa nayo kubwa, mojawapo ilikuwa ni wodi ya wanaume. Jengo tulilokuwa nalo, tunalo tu jengo ambalo lina vyumba 8, ambao katika hivyo vyumba 8 maana yake katika vyumba vinne tulikuwa tunatumia kwa ajili ya wakina mama, halafu vyumba viwili tulikuwa tunatumia kwa ajili ya watoto. Kwa hivyo vilibaki tu vyumba viwili ndivyo walivyokuwa wanatumia wakina baba, ambayo kidogo kulikuwa na changamoto kubwa. Kulikuwa na msongamano mkubwa wodini, muda mwingine ilikuwa inalazimika watu wanalala hata wawili katika kitanda kimoja. Kwa hiyo hilo ni changamoto kubwa. Tulivyosikia tu, kwa sababu hii viongozi wengi wamekuwa wakija hapa, wengine viongozi hata wananchi tu wamekuwa wakija kutibiwa hapo, wanaona hayo mazingira. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, baada ya kusikia hizi taarifa ilikuwa ni furaha kwetu, kwa sababu sisi tunachotaka kumhudumia mgonjwa katika mazingira yaliyo safi. Kwa hiyo sasa tulivyopata hii taarifa kwa kweli ilikuwa ni taarifa njema na tunafurahia, na kwa kweli tuipongeze kabisa uongozi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa, lakini mkoa pamoja na Mheshimiwa Rais kwa ujumla kwa kutupatia hizi fedha ili kuweza kukamilisha na wananchi wetu wakapata huduma iliyo bora, hasa hasa wakina baba. Moja ya kitu ambacho katika hizi kamati, kwa sababu hili jengo tumejenga kwa mfumo wa force account. Force account maana yake kunakuwa na zile kamati ambazo zinahusisha watu mbalimbali. Kunakuwa na kamati tatu, kunakuwa na kamati ya ujenzi, kamati ya mapokezi na kamati ya manunuzi. Kwa hiyo katika hiyo kamati yote kwa ujumla mimi nilikuwa ni katibu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia vitu, maana yake mimi ndio mtendaji mkuu wa hili jengo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulikuwa tunajaribu kuzingatia ubora kwa kushirikiana na engineer ili kuhakikisha kuwa viwango vyote ambavyo vilivyoonyeshwa kwenye ramani ambayo imetolewa na serikali vinazingatiwa, na ubora pia wa ratio na vitu vingine tulikuwa kwa kushirikiana na kamati yote tulishirikiana vizuri, na ni jengo hili niwahakikishie wananchi kuwa watalifurahia na litadumu muda mrefu. Sio jengo la leo watu ukienda kuangalia wewe, hata ukienda kugusa tu ukuta ukajaribu kuangalia, ni jengo kwa kweli ambalo tumezingatia ubora sana, na mimi nilijitahidi kusimamia. Lakini swala la kwenda haraka jengo limeenda haraka kulingana na uhitaji pia na kulingana na pesa tuliyokuwa tunajaribu kuipata. Tulikuwa tunaenda hivyo kwa sababu ya ule uhitaji, kwa sababu uhitaji huu ni mkubwa, na tutaendelea kuomba kwa uongozi wetu wa halmashauri ili iweze kupatikana hela yote ili liweze kukamilika na wananchi waendelee kupata huduma. Tathmini ya hili jengo, kwa sababu mwanzoni kabisa wakati tumetumia mwanzoni kabisa hili jengo zima ili kuweza kukamilika na kutumika ni milioni 207. Lakini mpaka sasa hivi mpaka unavyoliona hapa na bado wanamalizia masuala ya kuweka hiyo, tutakuja kuongeza skimming pamoja na hiyo kuweka gypsum hiyo, mpaka sasa hivi hapa limetumia milioni 126. Na mimi ninachokiamini, kwa sababu vilivyobaki ni vitu vichache. Kwa sababu iliyobaki imebaki milango, imebaki kupiga rangi, kupiga tiles pamoja na mfumo wa maji. Jengo linaanza kutumika na umeme. Jengo linakuwa limeanza kutumika. Kwa kweli mimi hapa kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya kituo chetu cha afya Nkwenda, tunamshukuru sana mama. Mama ameupiga mwingi kwa kweli. Kwa hapa sisi wana Kyerwa, wana Nkwenda watafurahia jengo hili na huduma ni safi. Tunampongeza na tunamuombea baraka njema, aendelee kuliongoza taifa hili, maana haya mambo kipindi cha nyuma hayakuwepo, watu wamepata shida. Hii kituo kimejengwa toka mwaka 1974 mpaka leo ndio wodi inakuja kujengwa kipindi mama sasa yuko madarakani. Kwa hiyo tunampongeza na tunamtakia kila laheri katika uongozi wake.
Na kwa hili tunamshukuru mama. Kupitia halmashauri ya wilaya ya Kyerwa tumepokea pesa hizi za kujenga wodi ya kina baba. Mwenge wa Uhuru unakuja kuweka jiwe la msingi katika jengo hili la wodi ya kina baba. Baada ya uzinduzi wa jengo hili, kwa kweli tutakuwa tumepunguza msongamano wa wagonjwa hasa wa kina baba ambao hawakuwa na wodi rasmi. Na baada ya jamii kusikia kwamba hili jengo hapa linajengwa, wamelipokea kwa furaha sana. Na kweli wananchi wanaendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Ahadi tunayoitoa sisi kama kamati ya ujenzi, hili jengo tumelisimamia kwa ufasaha mkubwa na bila kuangusha serikali iliyotoa fedha hizi.
Kwa hiyo wananchi wategemee kupata jengo bora kabisa na la kisasa.
Mimi naitwa Severin Babigamba, natokea hapa Nkwenda. Sisi kuzaliwa kwetu kwanza tulikuwa tunakuja hospitali, unasema ugonjwa wako, wanakuambia hatuna hodi ya kulaza, wanakupa dawa, unarudi nyumbani. Wakikuweka kwenye sindano unakaa, unarudi, wanakupiga sindano, unaondoka. Lakini kwa sasa tunashukuru sana ndugu Rais kutuletea hii hodi. Faida ya kwanza, nikija niko mwanaume nimeugua, sina nguvu za kurudi nyumbani, nitapata pa kulala, halafu nitapata huduma nzuri.
Kwa sasa muonekano wa jengo hili umebadilika na umepiga hatua kubwa ambayo inatia matumaini na kuridhisha wananchi kuwa wataanza kupata huduma za afya hivi karibuni kupitia mradi huu. Makala hii pia imejielekeza katika miradi ya maendeleo ya jamii, ambapo mradi wa kikundi cha vijana bodaboda Juhudi Kitwe Chenkura wenye thamani ya shilingi milioni 30. Katika mradi huu, halmashauri ya wilaya ya Kyerwa ilitoa kiasi hicho cha fedha kutoka katika 10% ya bajeti ambayo hutolewa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Bodaboda Juhudi walinunua pikipiki 10 ambazo walizitumia katika shughuli za usafirishaji na wanaingiza kipato ambacho kinawasaidia wao huku wakiendelea kurudisha marejesho bila wasiwasi.
Kwa majina natambulika kama Edwin Philbert Kilinyebesa, katibu wa kikundi cha bodaboda Juhudi Kitwe Chenkura. Ni kikundi ambacho kilianzishwa mwaka 2018 kikiwa na wanakikundi 10 wote wa kiume. Kazi yao wanaojishughulisha nao ni kazi ya uendeshaji wa pikipiki. Sambamba na hilo, ni kikundi ambacho kiliingia kwenye uamuzi wa kuchukua mkopo wa halmashauri kwa ajili ya ununuzi wa pikipiki. Baada ya hapo ikawa kimenunua pikipiki 10 ambazo mpaka sasa hivi zinamilikiwa na wanakikundi wote. Sambamba na hilo, ni kikundi ambacho kinajishughulisha na usafirishaji wa abiria na mizigo pia. Faida ni kwamba vijana tumeweza kupata ajira ya kujitosheleza. Kitu cha kwanza, wamepata ajira ya kudumu kutokana na kumiliki pikipiki, kuondokana na ile swala kuendeshea boss pikipiki zake.
Mbali ya miradi yote hiyo kupitiwa na makala hii, pia tumejielekeza katika kutazama utunzaji wa mazingira kwa kuzingatia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Wilaya imeendelea kusimamia rasilimali zinazotokana na misitu kama kupanda miti katika maeneo mbalimbali hapa wilayani Kyerwa. Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 utatembelea na kupanda miti 500 ya matunda, mbao na kivuli katika eneo la shule ya msingi Karo. Pia wilaya ya Kyerwa ina eneo la misitu ya asili na eneo lenye ukubwa wa ekari 93 ambalo ndani yake kuna chanzo cha maji cha mto Mtagata. Eneo hili lipo katika kijiji cha Rwakabunda, kata ya Kamuli, wilaya ya Kyerwa, ambalo huhifadhi uoto wa asili na maji moto, yani hot spring, ambalo linatunzwa na kusimamiwa vizuri na mamlaka zinazohusika.
Kwa jina naitwa Angelo Matias Rubanda Kayanda, mzaliwa wa kijiji Kamuli, kitongoji Ruteme. Mwaka 72 umu wa kuwemo watu walikuja kwa ajili ya ardhi kuikuta bure. Huko kwenye mgodi syndicate walitoka watu kutoka Uganda wakawa wanachimba tini kwa kupitia hapa. Walikuwa wanakuja kwa mguu, waje hapa wajinyoshe migongo na mikono kwa matembezi yao kuja na miguu kutoka Uganda. Huku walipokosana wazungu na Rais Nyerere akawafukuza, ikaonekana wapite hapa wanakwenda, wakakuta huku ni pori, maharizi yanagawa ya bure. Hapo walipokuwa wanafikia kwa babu, ndio alikuwa mtu mmoja mwaka 72. Hapo Chief Rumanyika alikuwa anakuja huku kutembea kuona watu wakoje. Huyu Chifu Daudi Rumanyika ni mjukuu wa machifu yaliyoanza humu. Makao ya machifu ni Bweranyangi. Wakawa nakuja kuleta hichi chanzo ili wawalete watu, watoto wanaozaliwa wakijue, wawalete wagonjwa wakatibiwe, wapate dawa asili. Wakina babu na mababu kutoka aliyomzaa mama na aliyomzaa baba wamekufa bila kupigwa sindano wala kumeza vidonge, ili walikuwa wanatumia asili. Na hichi chanzo chetu kinatumia uhasili. Maji haya ni tofauti tofauti.
Maji moto nayo ni tiba asili ambayo hutumiwa kutibu magonjwa mbalimbali kulingana na imani za wakazi wa eneo hili.
Majina ni Jeremia Petero, natokea kijiji Kijumbura, kata Kibale. Zamani kidogo ilikuwa Bugomora. Nilipata ajali baada ya kuanguka na pikipiki, nikaenda hospitali nikatibiwa, lakini sikupona. Nikaona afadhali nije hapa Mtagata. Sababu Mtagata zamani kidogo iliwahi kunitibu, ilikuwa na mkono huu ulikuwa umevimba, lakini nikaja, ilikuwa mwaka kama 75 hivi. Nilikuja, haya maji ndiyo yalituma nipone. Na hata sasa huu mguu bado unaumwa, lakini sasa karibu unakuja kupona. Naona ilikuwa kabisa karibu chimba chimba, lakini sasa naona nyama zinakuja kidogo kidogo. Kwa imani nitapona. Alafu kuingia kwenye maji hivi, kuna mafuta ya ng'ombe. Paka kwanza unajipaka, kisha jipaka, hata ukiwa naumwa mgongo, baada ya kujipaka ndipo naingia kwenye maji. Haya maji yalitumwa na Mungu, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Yanaponya kabisa kabisa, bila ya kuweka kitu chochote, bila ya kuweka nini. Ukiwa na imani moja kwa moja unapona.
Naye mwenyekiti wa kamati ya utunzaji na uhifadhi alikuwa na haya ya kusema.
Mimi kwa majina naitwa Grasiani Paulo, mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa msitu wa Mtagata. Tulichukua mafunzo ya usimamizi kwa muda wa miaka miwili tangia 2018. Baada ya kuchukua mafunzo, hii sehemu ya Mtagata inasimamiwa na inaanzia katika serikali ya kijiji ya Rwabigaga mpaka kwenye halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Kwa hiyo tulipomaliza mafunzo tulichaguliwa wajumbe 12 wanaosimamia hapa. Kama wananchi wataendelea kuharibu vyanzo vya maji, kuna hasara kubwa, maji yatakauka na miti itaondoka. Kwa hiyo kwa kuhifadhi kwetu tunahifadhi kusudi watu pate faida kubwa. Kwa hiyo ndio maana tukitunze kitutunze.
Ikumbukwe pia maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2023 yamefanyika kuanzia kupokea, kutembelea miradi hadi eneo la mkesha ambalo ni viwanja vya stendi ya Nkwenda. Mpaka hapo tunafikia mwisho, ambapo leo tuliangazia miradi ya maendeleo inayotembelewa na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, na bila kusahau ujumbe wa Mwenge wa mwaka huu ambao unatanabaisha tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.